Lima atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso. Mheshimiwa Gerson Hosea Lwenge ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kuwa muda wangu ni mdogo, naomba nianze kwanza na changamoto ambazo ninazo ndani ya jimbo la Kigoma Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kutokana na ile hoja ya mgawanyo kwenye pesa za maendeleo zinazotakiwa kwenda jimbo la Kigoma Kusini ni kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, tunaomba tuongezewe pesa kwenye TARURA. Tunayo barabara ya kutoka Rukoma kwenda Kalilani. Barabara hii ni muhimu sana. Hii barabara ndio itaunganisha kwenye bandari ya Lagosa ambayo inatumia bilioni 12 ujenzi ukikamilika. Lakini pia tunayo barabara ya Mganza Ilalanguru ina tatizo kubwa. Tunayo barabara ya Itebula Katumba, Lufubu Ubanda, Kali ya Sibwesa. Mheshimiwa Waziri, naomba tuongezewe pesa kwenye TARURA ili tuweze kurekebisha hizi barabara zetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nizungumze changamoto nilionayo ndani ya sekta ya afya. Tunacho kituo cha Kazuramimba, wananchi pamoja na mfuko wa jimbo tumeweka jitihada za ujenzi, lakini tunacho kituo cha afya cha Kabeba ambacho tulishaleta ombi TAMISEMI ili tuweze kupatiwa milioni 800 kwa ajili ya milioni 400 Kazuramimba na milioni 400 kituo cha Kabeba. Lakini vile vile tuna uhaba mkubwa wa nyumba za watumishi pamoja pia na watumishi wa idara ya afya pamoja na elimu. Mheshimiwa Waziri, ninayo changamoto kubwa kwenye shule ya sekondari ya Nyangabo, shule ya sekondari ya Sigunga. Tumewahi kuleta maombi na umenipokea. Naomba Mheshimiwa Waziri utuangalie kwa jicho la huruma, tupate pesa hizi sekondari hizi mbili ziweze kukamilika. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto kubwa sana ya watumishi kupandishwa madaraja kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya changamoto hizo za haraka haraka, niende sasa kwenye shukurani. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mbunge mwanamke ndani ya jimbo lile la Kigoma Kusini. Lakini tunafahamu humu ndani tunao wabunge 25 wa majimbo, kwa maana wabunge 19 kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini wabunge kama 5 au 6 kutoka upinzani. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafanya kazi nzuri sana. Tunatekeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Rais, nimshukuru Makamu wa Rais, nimshukuru Waziri Mkuu kama mlezi wetu wa chama ndani ya mkoa wa Kigoma. Lakini nikushukuru sana mdogo wangu Jafo kwa mambo mazuri uliotekeleza ndani ya jimbo la Kigoma Kusini. Mheshimiwa Jafo, umeweza kunipatia pesa milioni 140 kwenye shule mpya ya Mwakizega, 72 kwenye shule mpya ya Basanza ya sekondari. Mheshimiwa Waziri, umenipatia milioni 370 kwa ajili ya kuendeleza madarasa mbalimbali kwenye shule za sekondari. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimeingia kwenye jimbo kwenye vijiji 61 hakuna umeme hata kijiji kimoja. Leo tunavyoongea, Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji 15 vina umeme. Hata Nguruka ambayo ilikuwa hawategemei kuwashwa umeme, Mheshimiwa Naibu Spika, umeme umewashwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa ukanda wa Ziwa walikuwa wanatumia maboti, walikuwa wanatumia meli ya Liemba. Leo barabara ya kilomita 250 kutoka Simbo mpaka Kalia, Mheshimiwa Rais amemwaga mapesa, mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, si hivyo tu, tunavyoongea ninayo bandari ya Sibwesa imekamilika. Ninayo bandari ya Lagosa ina asilimia 75. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo barabara ya kutoka Uvinza mpaka Malagarasi tayari tenda imetangazwa, wakati wowote ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo linameremeta namna hii. Nani kama John Pombe Magufuli? Mheshimiwa Naibu Spika, hii inaonyesha nini? Mheshimiwa Naibu Spika, inaonyesha kwamba kama miaka 40 lilikuwa linaongozwa na wanaume lile jimbo, walikuwa hawawezi kuiomba serikali. Mwanamke amechukua miaka 4 kapiga magoti kwenye serikali.
Yake ya Chama cha Mapinduzi. Leo jimbo mambo ni ng'aring'ari. Miradi 6 ya maji, Mheshimiwa Naibu Spika, yote inatoa maji. Mradi wa Nguruka, mradi wa Uvinza, mradi wa Kandaga, mradi wa Ilagala, mradi wa Kalia. Mheshimiwa Naibu Spika, sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais akasema hapana, mama anafanya sana, pelekeni pesa mradi mkubwa wa maji Mwakizega. Leo mradi wa Mwakizega unatekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli jimbo la Kigoma Kusini, Mheshimiwa Rais na serikali imetenda haki sana. Wanachotakiwa wananchi kumlipa rais ni kumpigia tu kura 100%. 100%. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakuombea dua kule Mbeya ukashinde vizuri. Na kuombea dua kwa sababu wanawake wanaweza. Leo kwenye majimbo 214 ni majimbo 25 tu yanayotawaliwa na wanawake. Lakini wanawake, mwanamke anaweza kubeba miezi 9, anaweka mtoto tumboni, ananyonyesha, anamkuza mpaka anakuwa. Kwa nini ashindwe kuongoza jimbo? Mheshimiwa Naibu Spika, wanawake tuna uwezo mkubwa, na ile dhana ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba 50% kwa 50% inapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaombe wanawake mjiamini, mnaoweza kwenda kwenye majimbo nendeni, tuko imara. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona hili niliseme kwa kujiamini kabisa. Kama mwanamke anaiangalia nyumba haitetereki, anashindwaje kuangalia wananchi? Anashindwaje kusimamia miradi ya utekelezaji? Anashindwaje mwanamke? Nani kama mwanamke jamani? Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie na la mwisho, lakini mawaziri wanaume msinichukie. Jafo usinichukie, lete pesa jimboni kwangu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie na swala moja la ugawaji wa majimbo.
Pokea zawadi kwanza.
Asante sana. Nimalizie swala moja, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la ugawaji wa majimbo. Nimeona kwenye ratiba ya Tume ya Uchaguzi kwamba mwisho wa kuwasilisha vijiji, kata na majimbo ni tarehe 28 mwezi huu. Mimi nimuombe sana kaka yangu Jafo. Jimbo la Kigoma Kusini liko kwenye mchakato wa kugawika tangu 2010. Ni jimbo kubwa, mwenyewe umekuja umeona. Sasa ningeomba sana mheshimiwa, kama inawezekana ligawike, kama haiwezekani acha, mwanamke naendelea kudunda tu, utaligawa 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, naunga mkono, nampongeza Rais kwa kazi nzuri anazozifanya, na mimi nataka niseme uongozi ni confidence. Rais Magufuli ana confidence. Alijua, alikuwa na malengo, akasema nitasimamia rushwa, nitasimamia maendeleo. Miradi mikubwa ya kimkakati tumeiona, miradi ya vielelezo tumeiona. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya nakushukuru sana na ninaunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Hasna Mwilima.